Watu ndio maana wanashindwa vita, kwa sababu maisha yetu sisi ni mashindano masaa yote.
Very true.
Waefeso 6 pale mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana.
Oh yes.
Na haya mashindano wala usimlaumu mtu.
Mm.
As long as umezaliwa umekuja duniani utakutana na mziki tu. Yaani kuna mtu atakupinga tu.
Oh yes.
Unasema mimi nina roho nzuri hamna nani. Yaani utawakuta tu. Hata ukiwa na roho nzuri wakukupinga wapo tu.
Oh yes. Very true.
Wapo tu.
Very true, Daddy.
Fact ya kwamba una roho nzuri haigeuzi mioyo ya watu wao kuwa na roho nzuri.
Sure. Sure.
Wewe unaweza ukawa na roho nzuri ila wao waovu.
Oh yes.
Mungu ana moyo mzuri, ana amani na watu wote, anaitwa mfalme wa amani, yuko mbinguni, ana raha, ana amani.
Oh yes. Oh yes. Mm. Very true.
But guess what?
Yes.
Mbinguni Biblia inasema ibilisi, uovu ulionekana ndani yake.
Mm. Oh.
Jamaa ameanzisha tu varangati, akaanza kushawishi malaika, tumpindueni huyu jamaa. Huyu jamaa anapinduka.
Okay.
Amekaa kwenye hicho kiti masaa yote, tunaweza tukamtoa.
Mm.
Unajiuliza, shetani, Mungu amekukosea nini? Ah, mimi nataka tu kukaa kwenye kiti. Unataka cha kwako? Ah, nataka tu kukaa. Kwa wewe fact ya kwamba una roho nzuri haimaanishi mjini watu pia wana roho nzuri.
Oh yes.
Fact ya kwamba wewe una amani na watu haimaanishi watu wanakutakia mema.
Oh yes. Oh yes.
Fact ya kwamba wewe una roho nzuri haimaanishi wanaokuzunguka wana roho nzuri.
Mm. Oh yes.
Watu wanaangalia watoto wako, wanatamani wakule akili zao, wawape watoto wao.
Yes. Mm. Yes.
Watu wanaangalia mke wako, wanatamani waibe mke wako, waishi naye wao. Watu wanaangalia mume wako, wanatamani waibe mume wako, waishi nao wao.
Very true.
Wewe unabaki na roho nzuri.
Very true.
Unasema mimi hata hivyo mimi ni mpendwa.
Very true. Very true.
Mimi ni mpendwa, namwamini sana Yesu. Yaani mimi nina amani kweli. Yaani mimi sitaki ugomvi na mtu. Sitaki ugomvi na mtu. Wewe hata kama hutaki ugomvi, watu wako mjini kukupiga.
Oh yes.
Na watu umewaacha kwenye ajira zao. Umeachia ajira zao. Akina Labani anasema nani ataangalia biashara zangu? Unataka kwenda wapi? Kila ukijitahidi uanzishe na wewe biashara yako, hauchomoki. Jamaa amekushika pale. Unasema yeye mwenyewe unahisi bosi anakupenda, kumbe umetingwa mwanangu.
Mm-hmm.
Kila ukitaka kutoka kufanya kitu chako, wamekushika hapo.
Oh yes.
Usidhanie ukiachana na mtu hivi, iwe ni kwenye kazi, iwe ni shuleni, hata ukimwacha mtu nafasi moja, yeye amekuwa wa kwanza, umekuwa wa pili, au wewe umekuwa wa kwanza, umempindua, yeye ndo kawa wa pili.
Mm.
People will never look at you with a good eye.
Very true, Daddy. Very true.
Hata ukijifanya wewe una roho nzuri, mimi nawafundisha tu pale darasani, yani mimi nawafundisha. Wewe hujawahi kuwaza kwa nini wanaotufundisha madarasani ndio mwisho wa siku form 4 wanafeli?
Very yes.
Watu wanakuchorea mchoro wa uovu.
Sure.
Wanakutega tutakapolala wakupandie vizito vizito.
Very true. Very true.
Umekazana na Mungu miaka yote, wanakusubiria tu utakapoingizwa guest na kijamaa.
Oh yes.
Yaani ile moment tu umepoteza mahusiano yako na Mungu dakika chache.
Yes.
Yaani hata hujafanya kwa madakika 1000, umetumia lisali moja au dakika 20 tu guest house.
Oh yes.
Watu wamedownload mzigo wote.
Very true, Daddy.
The little time you give to the devil, he can mess up with your whole life.
Oh yes. Oh yes. Very true.